Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa msikilizaji wa Radio TaaBoraFm, kesho Januari 9, Kanisa Katoliki linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Adriano wa Kantabari, Abate. Adriano alizaliwa karne ya 7 nchini Italia. Aliingia katika shirika la Wabenediktini. Aliteuliwa abate wa monasteri ya Nerida karibu na Napoli, Italia. Kwa sababu ya elimu na utakatifu wa maisha yake, akiwa bado abate wa monasteri hiyo, Papa Vitalian alimteua kuwa askofu mkuu wa Kantabari, Uingereza. Kutokana na unyenyekevu wake, alijiona hastahili na hivyo kukataa kupokea wadhifa huu. Hata hivyo, alimpendekeza mmonaki mmoja Mgiriki, Theodori, aliyekuwa na miaka 66 ashike wadhifa huo badala yake. Papa alikubali, lakini alimtaka Adriano aende pamoja na Askofu Theodori Uingereza akawe mshauri wake. Baada ya kuwekwa wakfu, safari ilianza kuelekea Uingereza mwaka 668. Lakini wakiwa njiani, Adriano alikamatwa nchini Ufaransa na kuwekwa kizuizini kwa miaka miwili kwa tuhuma za kupeleka taarifa za siri Uingereza za mfalme wa himaya mashariki ya Roma, Konstansi wa Pili. Alipoachiliwa na kufanikiwa kufika nchini Uingereza, aliteuliwa kuwa abate wa monasteri ya Mtakatifu Petro kule Kantabari. Monasteri hii ilianzishwa na Mtakatifu Agustino mwaka 605 na baadaye ilikuwa kituo maarufu cha elimu nchini Uingereza. Kutoka katika kituo hiki na vingine alivyoanzisha Mtakatifu Adriano, walitoka wamisionari maarufu na wasomi watakatifu ambao katika karne ya 8 walikwenda kupanda mbegu ya Injili nchini Ujerumani na kuamsha imani katika kanisa la Ufaransa. Adriano alikuwa mtaalamu wa lugha na hivyo alitumia kipaji chake kufundisha Kigiriki na Kilatini. Alifundisha pia maandiko matakatifu, fadhila, mashairi, elimu ya anga na kuhesabu kalenda. Adriano alikuwa mwalimu bora, kwani wanafunzi wake walijua Kilatini na Kigiriki kama walivyoijua lugha ya Kiingereza. Adriano alifundisha kwa miaka 39. Mtakatifu Adriano alifariki dunia tarehe 9 Januari mwaka 710 akiwa amefanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya Mungu, kanisa na shirika lake. Tafakari. Mti uliokatwa unachipua tena, kilichotupwa mara nyingi hurudishwa. Kwa hiyo lazima kila wakati kupunguza matawi yasiyozaa katika maisha ya kiroho ili yachipue tena upya. Mtakatifu Adriano wa Kantabari, Abate, utuombee. Jina langu ni Faustin Madilisha. Tumsifu Yesu Kristo.